Mama Ashura, mke ya mjeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Ninyi wanahabari ni mashahidi, bungeni pale lilipitishwa azimio na wabunge wa Chadema wasiwe na mahusiano yoyote, hata mahusiano binafsi na watu wa CCM. Hizi tabia za namna gani hazijapata kuwepo kwenye chama chetu. Juzi, na ninapenda ili mliweke vizuri, inazunguka video, mwenyekiti wa Chadema ndugu Mbowe anahubiri ukabila, ukabila, anasema kabila mojawapo haijapewa dhamana. Mwongo mkubwa. Mbona mimi kabila yangu haina kitu? Na ndio maana nimeamua nibaki hata bila kabila yangu isijulikane, ili ibaki hivyo hivyo kwamba mimi kabila yangu haijulikani, na nimefurahi kwa msingi huo kwa sababu mimi ni Mtanzania. Lakini unapokuwa na kiongozi wa chama anaibeba kabila moja, vipi Wangindo? Hebu niambie, kuna Wangindo wangapi kwenye serikali ya Magufuli? Wangindo wangapi? Tukianza kuulizana juu ya ukabila, kabila zote ni sawa.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.